Karibu tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Leo tunaenda na mada ambayo inahusu namna ya kutambua vyakula vyenye acid. Habari za vyakula vyenye asidi na visivyo na asidi ni mada ambayo inachanganya sana. Utakuta mtu ukimuuliza kwa mfano limao ni asidi, anakwambia ni asidi. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia ni chachu. Ukimuuliza maharage ni asidi, atakwambia ndiyo, maharage ni asidi. Ukimuuliza vipi, ni maharage nayo pia ni machachu, anakosa majibu, kwa maana ya kwamba huo utambuzi ambao nyinyi mnasema kwamba mnatambua vyakula kwa kutumia ulimi ni njia ya kienyeji ambayo kitaalamu haiwezi kukusaidia kujinasua na tatizo ulionalo. Kwa wale wagonjwa wote wa shida ya acidreflux pamoja na vidonda vya tumbo, nadhani hii mada nimetengeneza kwa ajili yenu, hususani ni namna ya kutambua wewe mwenyewe hapo ulipo, hiki chakula ni asidi, hiki chakula sio asidi. Maana wengi mnapewa mlolongo wa vyakula vingi ambavyo wakati mwingine hata kutekeleza mnashindwa, na wakati mwingine hata kuandikia ile list ya vyakula hawezi kuandika vyakula vyote vilivyopo duniani hapa. Ndio maana tunakuwa na namna ya kuweza kutambua au kubaini vyakula ambavyo ni asidi na sio asidi. Wewe mgonjwa wa acidreflux, wewe mgonjwa mwenye shida ya tumbo, maana nakwambia kwamba kwa vyakula vyenye asidi, vyakula hivyo utavitambuaje? Tuna vigezo vikuu viwili. Vigezo vikuu viwili ambavyo huwa tunavitumia kibiolojia katika kutambua hiki chakula kina asidi ama hakina asidi. Hiki chakula ni alkaline, hiki chakula ni sio alkaline. Kigezo namba moja ambacho utakifahamu wewe ni habari za protein. Protein ni kigezo namba moja ambacho tutakiangalia katika kutenganisha chakula ambacho ni alkaline na chakula ambacho ni acid. Na kigezo namba mbili ni kupitia madini ya phosphorus. Madini ya phosphorus yanatosha kutuambia kwamba chakula hiki ni acid ama sio acid, kwa maana kwamba ni alkaline. Vigezo hivi tunavitumiaje? Nisikilize kwa makini wewe mgonjwa wa acidreflux na vidonda vya tumbo. Kigezo cha kwanza ambacho ni protein. Protein inapokuwa imemeng'enywa mwilini huwa inatuletea vipande vidogo vidogo ambavyo ni amino acid, kwa maana ya kwamba protein huwa inaacha mazingira ambayo ni hali ya asidi. Kadiri chakula kinavyozidi kuwa na protini nyingi, ndo kadiri kinavyozidi kuwa na asidi nyingi. Katika tafasiri wa kutumia kigezo hiki cha protein, nataka kusema nini? Nikijaribu kuangalia vyakula ambavyo vinatokana na mmea na vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Vyakula tukanavyo na wanyama mfano wake ni nyama aina zote, nyekundu na nyeupe, kwa maana kwamba inaweza ikawa ni samaki, inaweza ikawa ni kuku, inaweza ikawa ni dagaa, inaweza ikawa ni nyama ya ng'ombe, inaweza ikawa ni kitimoto, inaweza ikawa ni nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo, na inaweza ikawa ni nyama ya bata. Nyama zote hizo nyekundu na nyeupe, zote tunakubaliana kwa wale wote wamepitia darasani ni kwamba hivyo ni vyakula ambavyo vina protini nyingi sana. Kuna habari za maziwa na mayai pia, kama vyakula ambavyo vinatokana na wanyama ni kwamba vina protini nyingi. Hivyo vyakula hivi kiasili ni kwamba natuambia kwamba kutumia kigezo cha protini, vyakula hivi ni asidi zaidi, kwa maana kwamba ni asidi kulinganisha na vyakula ambavyo vinatokana na mmea. Vyakula vitokanavyo na mmea tunasema kwamba ni alkaline kwa sababu kiwango cha protini ni kidogo sana. Vyakula vyote ambavyo vinatokana nini na mmea ni alkaline kwa sababu kiwango cha protini ni kidogo sana. Ukija mboga za majani protini yake ni ndogo sana. Ukija habari za matunda protini yake ni ndogo sana. Ukija jamii ya kunde na protini, lakini protini yake sio nyingi sana kufikia kwenye masuala ya nyama. Ndio maana bado tukiangalia, ukilinganisha nyama na maharage tutasema kwamba maharage ni alkaline wakati nyama ni acid. Ukichukua kama ni mayai ukalinganisha kwa mfano na mbaazi, utakwambia mayai ni acid wakati mbaazi itasema kwamba ni alkaline. Kwa maana kwamba mayai ina protini nyingi sana ukilinganisha na habari za mbaazi. Kwa hiyo jamii ya kunde pia tutasema kama ni alkaline, lakini na protini ambayo angalau ni nyingi, inafuatiwa masuala ya nafaka, kuna masuala ya jamii ya mizizi kama viazi vitamu, viazi mviringo na mihogo. Lakini fahamu kwamba vyakula hivi vitokanavyo na mimea vina protini ambayo ni ya kawaida ambayo sio ngumu kumeng'enya. Hivyo tunasema kwamba vyakula hivyo ni alkaline. Ulaji wa vyakula vitokanavyo na wanyama hivi ambavyo vina protini nyingi tunasema kwamba ni acidic diet Wakati ulaji wa vyakula tunavyo na mmea vyote tunasema kwamba ni alkaline diet. Kwa hiyo unaweza ukapata uhalisia hapo wewe ambao ulioko hapo. Kuna issue ya kutumia madini ya phosphorus. Vyakula vyote ambavyo binadamu anakula vina madini ya phosphorus, kuanzia vitokanavyo na wanyama mpaka ambavyo vinatokana na mmea. Kwa maana kama inawezekana ni matunda, inawezekana ni mboga za majani, inawezekana ni jamii ya kunde, inawezekana ni nyama yenyewe, inawezekana ni maziwa, inawezekana ni mayai. Vyote vina madini ya phosphorus. Lakini madini ya phosphorus haya hayawi yenyewe kama phosphorus. Kwenye mmea madini ya phosphorus huwa yanaexist kama phytic acid. Phytic acid au phytate, ambayo ni fomu ambayo ni ngumu sana kumeng'enywa kwenye utumbo wa binadamu. Na sometimes hii phytic acid au phytate imekuwa ikihusianishwa na kuzuia baadhi ya madini kuweza kufyonzwa, kwa maana kwamba hii ni ngumu sana. Wakati kwenye vyakula vitokanavyo na wanyama phosphorus inakuwa katika mfumo ambayo tunaandika kwamba ni phosphate. Phosphate inakuwa katika mfumo ambao tunaita kwamba ni phosphate. Phosphate huwa inafyonzwa haraka na inameng'enywa kwa haraka sana, inaacha hali ya uasidi. Wakati phytic haimengenyi, haivunjivunjwi na kuacha ile hali ya uasidi. Kwa hiyo tukitumia kigezo cha phosphorus bado inatuambia kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ni alkaline kwa sababu madini ya phosphorus yaliyopo ni hayaachi hali ya uasidi, wakati madini kwenye vyakula vya wanyama inaonyesha kwamba ni asidi kwa kutumia kigezo cha phosphorus, kwa maana kwamba ile phosphate huwa inafyonzwa kwa haraka na acha hali ya uasidi. Kwa hiyo katika tafasiri, kwa kutumia vigezo vyote viwili, vyakula vitokanavyo na mmea ni alkaline, wakati vyakula vitokanavyo na wanyama ni acid. Kuna maswali yanaweza kaibuka kwamba bwana, kwa nini mimi nikitumia maharage naletea changamoto? Kwa nini nikitumia limao naletea changamoto? Mbona tunaambiwa kwamba machungwa ni acid? Mbona tunaambiwa kwamba nyanya ni acid? Hii nakizungumzia kwenye kipengele cha vyakula ambavyo ni alkaline ambavyo vinatokana na mmea kiundani zaidi. Kwa hiyo tuendelee kunisikiliza. Lakini turudi kwenye vyakula ambavyo ni acid. Kuna mtu mwingine yamkini bado hajanielewa vizuri, nilikuwa namaanisha kwamba vyakula vya asidi ni vyote ambavyo vinatokana na wanyama, ikiwa namba moja kabisa ni nyama zote nyeupe na nyekundu zote ni asidi kwa kutumia vigezo vyote viwili. Namba mbili ni habari za mayai. Mayai ni asidi, wakati maziwa pia ni asidi pia, kwa maana ya kwamba labda kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza habari za mtindi na maziwa fresh. Maziwa fresh ukiangalia pH yake yenyewe kama yenyewe kwanza, ukiachana na issue za protein, ina range kati ya 6.2 almost mpaka 6.9, ambayo inaweza kusema kwamba inaweza ni kama ni weak acid. Lakini maziwa yanapozidi kuchacha au kutengeneza ule mtindi ambao watu wanatumia, ni kwamba huwa asidi inaongezeka, ile pH yake huwa inaongezeka, huwa ina range kwenye almost 3 mpaka 4, ambayo inaashiria kwamba ni strong acid, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa bakteria ambao wanatuzalishia lactic acid kwenye maziwa yale. Kwa hiyo maziwa pia tunasema nayo pia ni acid. Kwa wale wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo na acidreflux, kwa ufahamu pia maziwa ni acid. Kuna issue za dagaa pia bado ni acid. Kwa hiyo vyakula vichache vitokanavyo na wanyama ni acid. Kwa mtu yote ambaye anakuwa kwenye ulaji huu wa vyakula hivi vitokanavyo na wanyama kwa wingi, basi tunasema yuko kwenye ulaji ambao ni acid, acidic diet. Sasa tuje kwenye vyakula ambavyo ni alkaline hapa, ambayo nimesema kwamba ni vyakula vyote ambavyo vinatokana na mmea. Kwenye vyakula vitokanavyo na mmea huwa hapa kuna kundi la kwanza ambalo ni mboga mboga. Kwenye mboga mboga hapa tunahusisha habari za mboga za majani na masuala kuna vitu kama biringanya, kuna nyanya chungu, kuna karoti, kuna hoho, kuna nyanya zenyewe. Sasa hapa kwenye swala la mboga mboga nizungumzie habari za nyanya ambao wanasema kwamba wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo huwa wanakatazwa matumizi ya nyanya kwa kigezo kwamba nyanya ni asidi. Kwa kutumia kigezo cha protini na phosphorus inatuambia kwamba nyanya haina protini nyingi. Kwa hiyo katika tafasiri tunaambia kwamba ni alkaline. Kwa kutumia kigezo cha phosphorus hivyo hivyo, kwa sababu kwamba madini ya phosphorus kwenye nyanya yatakuwa mfumo wa phytic au phytate au phytic acid.
Kwa nini watu wanasema nyanya ni asidi? Ni kwa sababu watu wanaangalia uwepo wa citric na malic acid kwenye nyanya. Sasa kuwa na kitu kwa nje kuwa na asidi, sisi hatuangalii huku, tunaangalia unapokuwa umekula nyanya, zile citric acid, zile malic acid zinatuletea hali ya uasidi kwenye tumbo ama kwenye mwili wako. Jibu ni kwamba ukiangalia katika metabolism ya citric acid, citric acid inapokuwa imefanyia metabolism kwenye mwili huwa haiachi acidic medium, huwa inaacha vitu kama bicarbonate ambao huwa inaungana na potassium kutetea compound ambayo ni potassium bicarbonate, ambayo ile compound ni alkaline. Kwa katika tafasiri hiyo, citric acid huwa haiachi acidic medium, ila bali huwa inaacha alkaline medium. Wakati huo pia malic acid ambayo kwenye nyanya huwa inaacha alkaline medium na sio acidic medium. Na ndio tunasemaje kwamba chakula kinapopimwa kukiangalia kama kina pH ambayo inaashiria ni acid, haimaanishi kwamba ukikila kikaingia mwilini kafanya metabolism kwamba kinaacha hali ya uasidi. Sisi tunapoangalia chakula kwamba hiki ni acid au ni alkaline, huwa tunaangalia pindi unapokuwa umekula chakula ndani ya mwili wako kikafanyiwa mmeng'enyo. Sasa lile zao lake la mwisho baada ya kufanyiwa mchakato wa mmeng'enyo na vitu vingine na metabolism mwilini, inaacha mazingira yapi, ni asidi ama ni alkaline? Sisi pande huwa tunaangalia pande tunatambua kwamba chakula ni acid ama alkaline, tofauti na hii ya nje ambayo wewe unasema kwamba hiki ni alkaline au hiki ni acid kwa kutumia masuala ya pH au kwa kuangalia kama humu kuna citric acid. Kwa katika tafasiri hiyo, kwenye masuala la mboga mboga hapa nyanya huwa ni alkaline. Swali ni kwamba kwa nini baadhi ya watu huwa inawasumbua kutumia nyanya? Inaweza kuwa inawasumbua kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, baadhi ya miili ya watu iko more reactive kiasi kwamba zile citric acid na malic acid kabla hazijafanywa metabolism unakuta mwili tayari usha react. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye masuala ya nyanya unakuta sometimes kuna baadhi ya wanga ambazo ni ngumu kumeng'enya kwa baadhi ya matumbo ya watu ambao mwisho wa siku huwa inaletea discomfort ama kujihisi hali ambayo ni ya tofauti. Na ndio maana sasa tunapata makundi makuu mawili ya wagonjwa. Kuna mgonjwa ambaye ana vidonda vya tumbo lakini anatumia nyanya na hapati changamoto. Na wakati huo kuna mwingine akitumia nyanya, mgonjwa huyo wa vidonda vya tumbo anapata changamoto. Kwa hiyo hiyo ni variation ya nature ya miili ya wagonjwa. Ndio maana tunasema kwamba ukiona kwamba nyanya inakusumbua, sio lazima nitumie kwa sababu vyakula ni vingi, angalia chakula kingine. Tuje kwenye kundi la pili ambalo ni vyakula vya alkaline ambayo ni matunda. Matunda, tazungumza matunda yote ni alkaline. Sasa hapa nizungumzie matunda mawili ambayo yanapatikana kwenye kundi ambayo kwamba ni citrus fruits, ambapo hapa kuna masuala ya machungwa hasa sana masuala ya limao. Ifahamike tu kwamba limao kwa 100% sio asidi bali ni alkaline. Hata tukija kwa masuala ya chungwa, ukisema kwamba ni asidi bado nakuwa hauko sahihi, tunasema kwamba chungwa bado ni alkaline. Nianze na swala la limao na nitazungumzia pia na swala la chungwa. Limao limesheheni madini mengi ambayo ni alkaline. Madini kama sodium, madini kama potassium, magnesium na masuala ya calcium yamesheheni kwenye masuala ya limao ambayo yanaashiria hali ya alkaline. Phosphorus iliyopo iko katika mfumo wa phytate, hata kiwango chake ni kidogo sana. Hata hivyo kwenye kigezo cha protein bado limau ina protini ndogo sana, negligible. Ndio tunasema kwamba tukizingatia vigezo hivi viwili, limau ni alkaline. Kwenye limau kuna asidi ambayo tunasema kwamba ni citric acid. Kama nilivyosema mwanzo, citric acid inapofanyiwa metabolism mwilini inatuletea compound ambazo ni potassium bicarbonate, ambayo potassium inaashiria hali ya alkaline. Hivyo hivyo kwa upande wa chungwa kwamba ile citric acid inapokuwa imemeng'enywa huwa inatuletea masuala ya potassium bicarbonate. Sasa kwa nini baadhi ya watu wanatumia wengine hawatumii? Itabakia pale pale kwamba baadhi ya miili ya watu iko more reactive kiasi kwamba kabla ya citric acid haijafanyiwa kazi huwa tayari mwili unakuwa umesha react. Kwa wengine miili yao haiko more reactive kama wengine ambayo iko reactive. Katika tafasiri hiyo nataka kusema ni kwenye swala la matunda hapa, hususan haya ambayo ni machungwa pamoja na limao.
Wengi pia wanajisahau hapa kwenye masuala ya machungwa na malimao, ambapo wengi wanatumia juisi. Kwa mfano chungwa, watu hawali chungwa, wanakula juisi. Inatakiwa ule na zile nyama nyama zile za ndani zile, kwa ajili zile fiber zinakuja kupunguza ile effect ya ile citric acid, ambayo mwisho wa siku ile citric acid inayobakia huwa inakuja kufanyia metabolism na inatuletea acidic alkaline medium ambayo kwako inakuwa ina faida. Kuna jamii ya kunde, ni kundi namba 3 ya vyakula ambayo nasema kwamba ni alkaline. Kuna maharage, kuna mbaazi, kuna njegere, kuna kunde, kuna choroko. Ndiyo, hii vyakula ni alkaline kwa kutumia vigezo hivi viwili ambavyo tunasema mazingira ya protein na masuala ya phosphorus. Kwenye masuala ya maharage, wamekuwa wengi wagonjwa wenye shida ya tumbo wanaambiwa wakwepe maharage, lakini in fact maharage ni mazuri sana kwa wagonjwa wale, hasa hasa kwa maana kwamba maharage kuna namna ambavyo inakuja kusaidia katika kuboresha bakteria wa bora kwenye mmeng'enyo, kwa maana kwamba ina improve masuala ya gut microbiome, lakini inasaidia kwenye issue za sukari. Wala wagonjwa wa sukari, maharage ni bora zaidi kwa sababu yana second meal effect, kwa maana kwamba na uwezo wa kuzuia ufyonzaji wa sukari kwenye mlo unaofuata kwa baadaye. Kwa mfano kama umetumia asubuhi, basi inaweza kuzuia ufyonzaji wa sukari kwenye mlo ambao utakula mchana. Ni bahati mbaya kwamba unaweza kukuta mgonjwa kwa mfano ana vidonda tumbo, wakati huo pia ni mgonjwa wa sukari, anaambiwa maharage asiweze kutumia kwa sababu ya condition ya vidonda vya tumbo, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu ukiuliza kwa nini maharage, wengi wanasema kwamba ni asidi. Sio, maharage sio asidi, maharage ni alkaline. Kwa nini watu wakitumia maharage baadhi wanasumbuka? Kwenye maharage ni kwamba kuna sukari ambayo tunaita kwamba ni raffinose carbohydrate, ambazo hizo aina ya wanga wakati mwingine kwa baadhi ya mimeng'enyo ya watu anakuwa hana uwezo wa kumeng'enya. Matokeo yake ni yapi? Ni kwamba ile raffinose huwa inakuja kwa inachacha, inaandikwa fermentation na inazalisha masuala ya gesi, na wakati mwingine kwa ni masuala ya gesi, fermentation zao lake ni gesi pamoja na masuala ya acid. Ndio maana wanasema kwamba kitu ni acid, lakini maharage sio acid. Kama haijaandikwa, haijafanya fermentation, haiwezi kuzalisha hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya hiyo uwepo hiyo aina ya wanga na si kwa sababu ni maharage ni acid. Hiyo ni kitu ambacho tunataka kufahamu. Lakini jamii ya kunde nyingine zote, si mbaazi, njegele, kuna kunde, kuna choroko, zote ni alkaline. Kuna masuala ya nafaka ambayo nataka nikufahamishe pia kwamba nazo pia ni alkaline, kwa maana kwamba mahindi, kuna mtama, kuna ulezi, kuna ngano na mchele, hivyo vyote ni alkaline. Alafu kuna jamii ya mizizi ambayo kunasema kwamba kuna mihogo, kuna magimbi na ndizi za kupika, tunaweka kwenye kundi hilo hilo. Vyakula vyote hivi ni alkaline. Vitu ambavyo vinakuja kuibuka hususan kwa masuala ya jamii ya mizizi, jamii ya kunde, kwa maana kwamba unakuta mtu mwingine akitumia chakula hiki kinamletea changamoto ya masuala ya gesi ama kusababisha yeye kujihisi kama hali ya moto. Vinatokea tu kwa sababu ya wanga zilizopo kwenye vyakula hivi. Kwa baadhi ya watu wanakuwa wanashindwa kumeng'enya, baadhi ya wagonjwa, na zile wanga kama zijameng'enywa vizuri ndio huwa zinachacha, ambayo zao la kuchacha ama fermentation huwa ni gesi pamoja na acid, lakini si kwa sababu ni acid. Nikufahamisha tu kitu kimoja. Tukisema kwamba tusikilize kila mgonjwa, tukisema kwamba tuseme kwamba chakula ni acid ama ni alkaline, tunajua kwamba vyakula vyote huwezi kula. Kwa mfano, kuna chakula, kwa mfano kuna mgonjwa ambaye anatumia kiazi kitamu kinamletea kiungulia na masuala ya gesi. Kuna mtu mwingine anatumia kiazi kitamu, mgonjwa huyo huyo mwenye kesi hiyo moja hapati hiyo hali ya kiungulia wala acid. Kwa hiyo tusemeje? Huyu mmoja atakwambia mimi nikia kiazi kitamu natia kiungulia, kwa hiyo kiazi kitamu ni acid. Kitu ambacho sio kweli. Kuna mwingine anatumia mwenye kesi kama ya kwako, ila wewe utakiwa utambue kwamba kuna baadhi ya wanga ambazo wameshindwa kuzimeng'enya. Kwa hiyo hatuwezi kutumia kwamba jinsi mtu anavyojisikia katika kunemu chakula hiki ni asidi ama ni alkaline. Lakini fahamu tu kitaalamu tunatumia hivi vigezo viwili, lakini si kutumia mawazo ya mtu kwamba mgonjwa huyu ametumia amejisikia vibaya tuseme kwamba chakula ni acid, mwingine akijisikia vibaya tuseme tena ni acid. Hapana, ni kutumia kigezo cha protein na phosphorus ndio ambavyo wote tunavitumia kibiolojia kutambua vyakula ambavyo ni alkaline na ambavyo ni acid. Nilihitaji kufahamisha habari hii njema kwa wewe ambaye ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo na acidreflux, ili kusaidia katika kutambua mazingira nyumbani wewe mwenyewe pasipo kudanganya mtu yoyote, vyakula gani ambavyo ni asidi na vyakula gani ambavyo ni alkaline. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, nikushukuru kwa kutazama video hii. Nikusihi tu usisahau kushare video hii kwa watu wengine. Asante.